Na mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, ni kawaida ya mimi Director Nyapala kupita na kukutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kipindi kile kile cha huduma yangu. Leo tutakuwa tunazungumzia huduma ya familia. Ni kukaribisha sasa ili niweze kupata mazungumzo kidogo na dada yangu ambaye utamtambua, maana hata mimi jina lake silifahamu. Dada, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Umependeza sana. Umedamshi.
Asante sana.
Dada, jina lako?
Mi naitwa Sheridan Beni, ni dada wa Grina ambaye ndo alikuwa leo na kipaimara, amepokea kipaimara chake. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Grina nimemwona alikuwa amependeza sana. Lile vazi nani alilienda?
Lile vazi aliandaa mama yake, alilibuni, akalipeleka kwa fundi, fundi akamtengenezea, ndo maana akapendeza vile.
Grina nimemwona mnafanana kwa namna fulani. Ni nani kwako?
Ni mdogo wangu wa mwisho, mimi wa kwanza, anafuatia kaka yake ambaye ni wa pili, yeye ni wa tatu na wa mwisho.
Mpaka amefikia hatua leo ya kupokea kipaimara. Ni vitu gani ambavyo unaweza kumuelezea namna unavyoishi naye kwamba amestahili kumaliza hii habari ya kujifunza Biblia na akapata kipaimara au amependelewa?
Amestahili kwa kweli, maana Grina ni mtoto mtiifu, yale anayofundishwa kanisani huwa anaya practice hadi nyumbani.
Na huwa akikosea ni namna gani nyinyi huwa mnamsaidia ili arudi?
Huwa tunamwelekeza kipi kibaya, kipi kizuri, lipi jambo baya, lipi jambo zuri. Tunamwelekeza kwa kweli.
Grina ana umri wa miaka mingapi?
Grina ana umri wa miaka 12.
Katika hii miaka 12 watoto huwa hukua, wakati mwingine wanakuwa wabishi sana, kutaka kujua sana, kutaka wao ndio kile walichokisema ndio kiwe. Grina yukoje?
Grina anapenda kujifunza, anasikiliza sana, lakini kujibu sio sana. Anasikiliza, anapenda kujifunza, ni mtiifu kwa kweli.
Ni nini ambacho viongozi wake wa dini au wa darasa kanisani wanachosema?
Wanasema kwamba wazingatie yale waliofundishwa muda wote wa miaka 2 na wamekuwa waumini wapya, safi na wakamilifu. Tunawakaribisha kwa kweli. Nimefurahi kwamba amejifunza mambo mengi kumhusu Mungu na ataishi akimjua Mungu mpaka atakapokuwa mzee.
Leo maeneo haya ukumbi huu watu walikuwa wamejaa. Ni picha gani ambayo umeipata?
Nimepata picha ya kwamba wazazi wetu wana mahusiano mazuri na majirani, ndugu, jamaa na marafiki, na sisi tunapaswa kufuata mfano wao.
Watoto wanasemekana kwamba ni Biblia inasema kama alivyoandika Daudi kwamba watoto ni mishale, ila wazazi ni kama upinde. Nyinyi mna jukumu gani la kufanya kama watoto kulingana na kile ambacho mmejifunza?
Sisi tuna jukumu la kutii, kufuata yale yote ambayo wazazi wetu wanataka na Mungu pia anapenda, ili tuje kuwa mifano ya kuigwa na sisi baadaye tuje kuwa upinde na watoto wetu waje kuwa mishale.
Unaposema yale yote kama yapi?
Upendo, kuishi na watu vizuri, kusaidiana, kuishi kiujamaa na majirani, ndugu na watu wote pia.
Na huwa Grina matamanio yake ni kufanya nini au ni kuwa nani?
Grina anapenda sana kuwa daktari, anapenda zaidi kufungua kituo cha watoto yatima, kusaidia watoto yatima, ndo kitu anapenda sana sana sana.
Unavyomwona anachokipenda na vile alivyo, unadhani ni bora tuendelee kumwombea awe hivyo au abadilishe mawazo?
Ni bora tuendelee kumwombea awe hivyo, asiweze kubadilisha mawazo, kwa sababu shetani muda wote yuko kazini. Na Grina ana matamanio mema ya kusaidia watoto yatima, watoto ambao wana uhitaji.
Grina yeye maisha yake sio mtoto yatima. Ni nini kilichomgusa hasa mpaka awaze kwamba ni bora kusaidia watoto yatima, mimi niwe nesi au niwe daktari? Ni nini ambacho anakifanya hapa nyumbani mnakiona kwamba kwa hili kweli Grina anastahili kabisa kuwa daktari?
Grina anapenda sana kusaidia watu kama watoto wenzie, anapenda sana kusaidia.
Na hata akiona mtoto anaishi, mfano akiwa anaangalia hata movie, akiona mtoto ni yatima anaumia sana. Ndio maana kama akiona mtoto ana hali kama hiyo linamgusa sana, lazima aongee kuhusu kufungua kituo cha watoto yatima.
Nashukuru sana. Yumkini tutakuja kupata nafasi ya kuongea na Grina siku nyingine. Mimi kwa leo nafikiri tuishie hapa, na nishukuru sana kwa sababu ya muda wako na utayari wako wa kuongea nasi Nyapala Entertainment. Ukiwa na mimi Director Nyapala, na jina lako vile umesema?
Sheldon Beni.
Asante mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment. Nilikuwepo hapa leo ambapo kulikuwa na sherehe, na sherehe ambazo mara nyingi sana watu wakati mwingine wanaona wafanye sherehe za tofauti, lakini hii ni sherehe ya mtoto aliyemaliza mafunzo na akapata kipaimara. Ni jambo la kumpongeza, na watu walikuwepo, watu wazima, ambapo pia majirani tumeona. Nadhani hiyo picha unaiona namna ambavyo watu walipokuwa wamefurika mahali hapa. Ni kukaribishe sana kuendelea kuangalia kipindi chako hiki cha Huduma Yangu. Ni kuahidi pia kwamba hivi karibuni tutakuwa na Grina, tujue ni namna gani ambavyo Grina alivyo halisi, sio kumsemea tena, lakini akisema mwenyewe, maana amesema anatamani kuwa daktari na pia kufungua kituo cha watoto yatima. Ni nini kimemsibu Grina? Utakuja kumsikia mwenyewe. Ila kwa sasa bye bye. Kwa na mimi Director Nyapala.